Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Nikukaribishe sana katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana. Basi bila kupoteza wakati, basi nikuombe, fumba macho yako nikapate kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakushukuru sana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni mwema kila saa, kila wakati. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Tazama mtoto wako huyu yuko mahali hapa kwa ajili ya kulisikia neno. Ninakusihi Mungu wangu ukaseme naye. Sema na huyu mama, sema na huyu baba, sema na huyu kijana kupitia neno la siku ya leo. Ukaponye maisha yetu, na wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa ukaponye kupitia neno. Baba, nimeomba nikiamini kupitia jina la Yesu. Itikia amina kubwa. Ndugu yangu mtazamaji, nikukaribishe sana katika ibada ya leo. Leo nataka tujifunze somo linasema kwamba maombi, maombi, maombi. Ndugu yangu, ninapozungumza kwa habari ya maombi, swala la maombi ni jambo ambalo Mungu ameliweka ili apate kuzungumza na watoto wake aliowanunua. Naomba nisikize kwa makini ninapozungumza kwa habari ya maombi. Maombi ni jambo ambalo Mungu ameliweka yeye mwenyewe apate kuzungumza na watoto wake aliowaokoa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yoyote yule aliyeokoka lazima atumie mfumo wa maombi ili apate kuongea na Mungu wake. Na Mungu vile vile pia anatumia mfumo wa maombi ili azungumze na watoto wake. Sasa nisikilize, kanisa la leo limeyumba, limepoteza mwelekeo. Wakristo wa leo wamepoteza direction. Nini shida? Mfumo wa maombi haupo. Kanisa limepotea njia. Kanisa limehama kwenye kusudi la Mungu. Kanisa limepoteza nguvu ya uponyaji, limepoteza nguvu halisi ya Mungu. Nini shida? Maombi hayapo. Maombi hayapo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 14 na ule mstari wa pili, nitasoma. Biblia inasema hivi, Zaburi 14 na ule mstari wa pili. Na nitasoma Zaburi 14 na ule mstari wa pili, nasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Biblia inaweka wazi, inasema kwamba toka mbinguni Mungu alichungulia aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kumbe mtu mwenye akili kwenye maisha ya wokovu ni yule mtu ambaye anayemtafuta Mungu. Hebu piga makofi mengi kwa ajili ya Mungu. Naomba nisikilize. Mtu mwenye akili ambaye mbingu zinamtambua ni yule ambaye anayemtafuta Mungu. Maana yake nini? Ni yule mtu ambaye anayefanya maombi. Kanisa la leo limekuwa ni kanisa ambalo halina akili kabisa, akili zimepotoka, hakuna chochote, ni mbumbumbu. Nini shida? Watu waombi. Lakini kama kanisa tukiomba, maana yake tunazo akili, sema amina. Na ukiwa na hizi akili za kimungu, ndugu yangu umefanikiwa, ndugu yangu umemwona Mungu. Unajua ndugu yangu mtazamaji, ili kumwona Mungu unatakiwa uwe na akili. Kama una akili ya kuomba, wewe sio mtu wa kawaida. Lakini kama uombi, wewe ni mbumbumbu, hauna akili kabisa. Acha nikwambie, kama unatamani Mungu akutambue kwenye maisha ya wokovu, acha nikwambie leo, tamani kuwa mtu mwombaji. Tamani umtafute Mungu kwa viwango vikubwa. Watu wa leo hawataki tena kuomba. Yaani mtu wa leo ukimtangazia kwa habari ya kuomba, ukimtangazia kwa habari ya kufunga na kuomba, atanuna, atakasirika. Fuatilia. Hata mchungaji wako anapotangaza maombi ya kufunga na kuomba kanisani, hautaona kanisa linaitikia amina. Mchungaji akitangaza, watu wanakaa kimya, watu wananuna. Maana watu hawataki tena kuomba. Alafu subiri mchungaji atangaze wiki ijayo tuna harusi, utasikia subiri atangaze leo kuna maombi, wiki ijayo tunaanza maombi, watu wanakaa kimya.
Maanake ni watu hawataki kuomba. Kanisa leo halitaki tena kuomba, linapenda mambo ambayo ni ya furaha furaha, linapenda mambo ambayo ni ya mteremko. Acha nikwambie, ukiwa mtu wa namna hiyo, wewe huna akili kabisa. Mwenye akili ni mtu yule ambaye anayeomba. Yaani kwa kweli ninamwomba Mungu anipe fimbo, anipe fimbo tena tena, sio fimbo, rungu la kuchapa watu ambao hawaombi. Kuna watu ambao ni sugu, wanatakiwa tuwaamshe kwa fimbo. Namwomba Mungu anipe neema ya kutembea na fimbo kwenye ulimwengu wa roho, niwachaleze watu ambao wasioomba. Yaani kama mchawi ona huwa anakukalia usiku. Nataka nikwambie, mimi namwomba Mungu anipe fimbo kwenye ulimwengu wa roho. Nikikuta swali langu ni moja tu, umeomba hujaomba? Sijaomba na kuchalaza bakola. Ninaomba Mungu anipe neema ya kutembea na fimbo kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuamsha watu, hata kama uko Sumbawanga, uko Mwanza, haijalishi una ndevu huna ndevu, bakola ambayo nitakushushia. Natamani Mungu akuamshe, natamani Mungu aliamshe kanisa. Mungu anipe neema ya kutembea na fimbo ya kuchalaza watu ambao wasioomba. Hawa wachana kucheza usiku hawakuchezei. Mimi namuomba Mungu anipe neema ya kutembea na fimbo. Haleluya, nichalaze watu bakola. Hatuwezi tukawa na kanisa ambalo ni vuguvugu, kanisa ambalo halina nguvu, kanisa ambalo haliombi. Ukitangaza kuomba, yani kama umelinywesha sumu. Yaani leo ukitangaza maombi, yani kama watu umewapa sumu, wananuna, wanakasirika, hawataki tena kuomba. Tuna shida gani wa Pentekoste? Walokole tuna shida gani? Kanisa limepoteza mwelekeo. Nini shida? Maombi hayapo, maombi. Mpendwa aliyeokoka kuanzia Jumatatu anaswaga, anakula. Jumanne anakula, Jumatano anakula, Alhamisi anakula, Jumatano anakula, Alhamisi, Jumatano ana nani, masaa yote, masaa yote. Huyo mtu atamwona Mungu huyo. Kwa namna hiyo utamwona Mungu. Imekupasa huu mwili unyime chakula, lakini roho yako ya ndani ijawe nguvu. Hebu tamani uwe mtu wa namna hiyo. Mungu anajivunia watu waombaji. Wako wapi waombaji wa leo wanaosema hapana, leo sitakula chakula, mwezi huu sitakula chakula? Anakaa anaomba, anajiombea kanisa, anaombea watumishi, anaiombea nchi. Wako wapi waombaji? Namwomba Mungu anipe fimbo ya kutembea kwenye ulimwengu wa roho na kuwachapa watu vizuri. Usiombe ukutane hii bakora ambayo Mungu atanipa, hii fimbo ambayo Mungu atanipa ya kuchalaza watu wasioomba, waliojaa kiburi. Watu hawataki kuomba, wanapenda vitu vya rahisi, vitu simple. Sikiliza, maombi hayana mbadala. Huwezi ukala keki alafu useme umeomba. Huwezi ukanywa maji ya upako alafu tuambie umeomba. Hujaomba na huna akili kabisa. Kwenye kuomba, omba. Tuambiaje wana wa Mungu? Tukuelezaje? Mungu anaposema kesheni mkiomba, kesha. Keki ndio maombi, chumvi ndio maombi yako. Mungu anakuhurumia sana. Yaani naomba Mungu anipe hiyo fimbo kwenye ulimwengu. Yaani ukikutana hii fimbo ambayo Mungu atakaonipa, nakwambia hivi, utakurupuka kutoka kwenye usingizi na utaanza kuomba. Hatuwezi tukawa na kanisa ambalo ni dhaifu. Mfumo wa maombi umepotea ndani ya kanisa. Nani anayeomba? Nani anayeomba? Nani anayeomba leo? Nani? Watu wote ni kula tu. Jumatatu, Jumanne ni kula, Alhamisi ni kula, nani anayefunga na kuomba? Au nasubiri uombewe? Moto Mtafute Mungu mama, ninakutia moyo leo, kazana kumtafuta Mungu wako. Acha nikwambie, ukimtafuta Mungu utampata. Yeye anapatikana kwa wale ambao wanaomtafuta. Anayemtafuta kwa bidii atamuona. Acha nikutie moyo ndugu yangu mtazamaji, ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya kufunga na kuomba. Acha nikwambie, ukiwa mtu mwombaji, mbingu zitashuka na huyu Mungu atasema na wewe. Yamkini Mungu amenyamaza kimya, kazi ni kwako kwenye huduma. Nini shida? Umenyamaza kwenye kuomba, umenyamaza. Ule mfumo uliokuwa nao wa kumtafuta Mungu umeupoteza. Ninakuombea leo, Mungu akurejeshee huo mfumo wa maombi kwenye maisha yako, ukawe mtu mwombaji. Asubuhi omba, mchana omba, jioni omba, hata usiku amka omba. Mungu akuponye. Naomba niishie hapa, naomba niishie hapa. Niombe, fumba macho yako nikuombee. Natamani Mungu akurejeshee kiu ya kuomba ndani yako. Baba, asante kwa huyu mtazamaji, umemfundisha kwa habari ya maombi. Naomba Mungu mrejeshee mfumo wa maombi, ule mfumo aliokuwa nao. Naomba Mungu mrejeshee ile kiu ya kuomba ndani yake. Naomba Mungu mrejeshee, weka kiu ya kuomba ndani yake. Umesema kesheni mkiomba. Msaidie huyu mama akawe mtu mwombaji katika maisha yake, na kataa roho ya uvivu kwenye kuomba. Mpe nguvu ya kuomba, mpe shauku ya kuomba katika maisha yake. Pokea nguvu ya kuomba, pokea shauku ya kuomba, pokea nguvu mpya ya kuomba, uko mtu mwombaji kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu, itikia amina kubwa. Ndugu yangu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, basi hebu kitendee kazi hiki ambacho umekisikia siku ya leo, na Mungu atakufurahia, na Mungu atakupenda, na Mungu atakuinua zaidi. Asanteni sana. Mchungaji Joshua, ninapenda watu wote, na pia kama unabarikiwa na haya masomo, share kwa watu wengine zaidi ili wajifunze zaidi. Pia usisahau kusubscribe, pia na kucomment pale unapobariki, comment kama unaona kuna changamoto fulani, basi comment. Unajua unapo comment pia unanitia moyo pia. Haleluya, najua wapi ambao nimeenda, wapi ambao nimekosea. Tunabarikiwa kutoka pamoja. Basi Mungu akubariki na Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji Joshua, ninapenda. Amina.